Na mtazamaji, baada ya Sabina Chege pamoja na Kanini Kega kung'ang'ania uongozi wa Jubilee Party ambao unaongozwa na Uhuru Kenyatta kwa muda, na pia kwa wakati mwingine serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa inamsaidia Sabina Chege pamoja na Kanini Kega kunyakua uongozi wa Jubilee Party, lakini juhudi zao ziliambulia patupu kwa sababu chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kikiongozwa na kinara wao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baada ya Sabina Chege kuhamia upande wa Kenya Kwanza, chama cha Azimio kilipendekeza Sabina Chege aweze kujiondoa kwa ile nafasi ambayo alikuwa anashikilia Deputy Minority Whip pale bungeni. Na hapo jana mahakama imetoa hukumu ya mwisho kwa hii kesi na imemuondoa Sabina Chege kwenye hiyo nafasi, na sasa ambaye atakuwa anachukua ile nafasi ni Mark Muriithi ambaye ni mbunge wa Embakasi West hapa jijini Nairobi. Na sasa pia hili ni pigo kubwa sana kwake Sabina Chege kwa sababu uongozi wa Jubilee Party sasa bado utabaki kuwa wake Uhuru Kenyatta pamoja na Jeremiah Kioni na wengine. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.